Huenda ikawa ni wiki ya rapper Kanye West hasa kuzungumziwa kwenye engo ya muziki na maisha yake. Rapper huyu siku ya Jumapili ya wiki iliyoisha huko Nevada, Las Vegas kwenye ukumbi wa Mercedes-Benz alifanya album listening party ya Donda album ambayo aliwahi kuitangaza kuiachia mwaka 2018, lakini akaahirishwa kuipisha album ya The Carter 5 ya Lil Wayne. Donda album listening party ilikuwa ni asili sana na waalikwa waliopata nafasi kuhudhuria eneo la tukio hakuruhusiwa kuingia na simu kuweza kurekodi matukio muhimu ambayo huenda yangepoteza nguvu ya album hiyo. Ni listening party ambayo ilituthibitishia kwamba album hii itakuwa na mastaa kubwa kama Lil Baby, Travis Scott, Playboi Carti, Pusha T, Post Malone na wengine, huku tracks ambazo zitahusu kwenye Donda album ni Jonah, Hurricane, Back to Life, No Child Left Behind, Remote, Daylight na zingine. Sasa kinachozungumziwa kwa sasa ni kuhusiana na taarifa inayosambazwa sana mitandaoni ya kuwa rapper Kanye West alipokuwa on stage aliplay ngoma inaitwa Welcome to My Life inayopatikana kwenye Donda album, na wakati ikichezwa kazi hiyo ikampelekea kulia kutokana na kile alichokizungumzia ndani ya ngoma hiyo. Ilitafsiriwa kuwa Welcome to My Life kuna lines ambazo amezungumzia kushindwa kwake kiti cha urais nchini Marekani, pia akawazungumzia watoto wake na kisha kumshambulia aliyekuwa mkewe Kim Kardashian ya kuwa kuachana mwanamke huyo ni kama ametoka kwenye kifungo cha jela. Laini hiyo inasema hivi: "Tell the assassin I escaped from Calabasas." Kama ulikuwa hujui tu ni kuwa wawili hawa Kim Kardashian na Kanye West walikuwa wakiishi pamoja huko Calabasas kwenye mansion yao yenye thamani ya dola milioni 60, na baada ya kuvurugana kabla ya kutalakiana, Kanye alihamia Wyoming ambako ana mjengo mwingine wa maana pamoja na mashamba. Mmoja wa watu aliyetoa taarifa hii kwa The Sun alisema kuwa wimbo huu ni wa hisia sana na wa masikitiko, na mara baada ya kuplay wimbo huo Kanye West alitulia kama dakika 2 na kuanza kulia. Ripoti mpya kutoka DML ni kuwa rapper Kanye West hajamchana Kim Kardashian in a negative way kwenye wimbo huo, licha kuwa amealinganisha maisha ya ndoa na mrembo huyo mwenye umri wa miaka 40 na jela. So bado kuna mengi ya kuja kuyasikia kupitia Donda album ambayo si muda itatoka. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.